Karibu ndugu mpendwa katika tafsiri, na hii ni DMENDTV. Unakumbushwa kubinya subscribe button kama bado. Tufahamu maana na ishara ambazo huambatana na kuota ndoto unacheza. Inaweza ikawa unacheza mziki au unacheza kwa furaha ndani ya ndoto. Hivyo yapo mambo baadhi ambayo huambatana katika uhalisia wa maisha na ndoto za aina hii. Moja, huwa ni ishara ya kuingia katika kipindi kizuri cha furaha. Inaweza ikachukua muda mfupi ama muda fulani ambao pasipo kutegemea katika mazingira fulani ukajikuta umeingia katika hali ya furaha ya kipekee. Pengine inaweza ikawa ni jambo ambalo liko katika mpangilio, lakini mwisho wa siku jambo hilo likakupa furaha maishani. Mfano wa mambo hayo yanayokuwa yamepangiliwa ni kama sherehe. Hivyo mtu anaweza akawa na mdokezo ama amepata taarifa kupitia mtu fulani juu ya jambo hili, lakini kupitia maono ya njozi akaweza kubainisha furaha yake juu ya hilo jambo. Hivyo anaweza akajikuta katika hali ya kufurahi sana kiasi ambacho katika maono yake ya njozi akajikuta katika hali ya kufurahi mno. Lakini pia njozi ya aina hii huambatana na ishara ya ushindi. Katika maisha ya uhalisia kuna mambo ambayo unaweza ukawa umeyakamilisha ama kuyafanikisha baada ya kupambana ama kulitafutia njia jambo hilo, mwisho wa siku ikaonekana jambo hilo limekamilika kwa wakati. Hivyo katika mazingira ya njozi unaweza ukajikuta ni mtu ambaye unafurahi kwa kucheza huku ukijisikia amani kubwa sana na unakuwa huru katika hali hiyo. Hivyo katika maisha yako ya uhalisia, ina maana kuna mambo ambayo yanaashiria kuna ushindi wa hali ya juu ambao ulishatokea ama unakwenda kutokea. Lakini pia huambatana na ishara ya kuongezeka kwa utu. Hii inakuwa inakuonyesha ni jinsi gani ambavyo umekuwa ni mtu wa watu, umekuwa ukijitolea kwa ajili ya watu, lakini pia umekuwa ukionyesha ushirikiano sahihi na watu. Kwa hiyo mazingira ya aina hii ya njozi za namna hii huambatana pamoja ili kuonyesha ni jinsi gani nafsi yako inafurahi, lakini pia nafsi yako ilivyokuwa huru juu ya kile kitu cha muhimu ama tuseme kile kitu cha busara ambacho umekuwa ukiendelea kukifanya siku hadi siku. Lakini pia kama ni mtu ambaye utakuwa hauko katika mazingira ama tunasema hauko katika misingi ya kiimani zaidi, hivyo ni kuwa makini. Pia huambatana na ishara ya kuwa chini ya umiliki wenye nguvu za giza. Hivyo si kila njozi ambayo inaashiria kucheza, kama haujakaa vizuri, hauko sawa kiimani, pia unaweza ukawa unatumika chini ya milki. Kwenye njozi ukawa unajisikia unacheza, lakini kiuhalisia unakuwa unatumika chini ya milki fulani za kishirikina ambazo zinacheza ngoma fulani nyakati za usiku. Hivyo unaweza ukaonyeshwa huko katika mazingira mazuri sana huku unacheza, lakini kiuhalisia unakuta unatumika katika maeneo hayo. Lakini pia huwa ni ishara ya mahusiano yenye hisia zaidi. Kama utakuwa uko kwenye mahusiano bora, mahusiano ambayo yana hisia zaidi, unaweza ukajikuta katika hali ya kucheza. Hii inaonyesha ni jinsi gani nafsi yako inafurahia na inazidi kuburudika kwa kile kitu ambacho kimebadili mfumo, mtazamo wa hisia zako, na kuwa ni mtu ambaye unaishi katika hali ya furaha zaidi, huku tabasamu likiendelea kukaa katika uso wako kwa muda mrefu zaidi. Nikushukuru sana, tukutane katika tafsiri nyingine. Hii ni DMENDTV, unakumbushwa kubinya subscribe button kama bado. Kwa tafsiri nyingi zaidi, kumbuka kutembelea pia Jipe Media, kuna tafsiri nyingi mle zinatoka mara nyingi zaidi, ingawa tutajitahidi tuweke pia na huku tafsiri tofauti tofauti ili watu wengi ziweze kuwafikia zaidi. Asante sana, tukutane katika tafsiri nyingine.